Nilitafuta wanaume wanawake wengi, moyo wangu ulikudondokea wewe. Mwa. Unamwambia kaendelee na kazi jikoni. Huyo ndio mwanaume wa kweli. Mwanaume unanuna. Mama anasema karibu. Karibu chakula. Mama anasema hii nguruwe ili nioa lini? Huyu poko huyu. Poko huyu kitimoto. Poko huyu amenioa lini? Mimi nimeolewa na nguruwe lini na nguruwe humu ndani? Mwanaume. Wanaume tulio na wanawake punga mkono. Mara ya mwisho kugoma ilikuwa lini? Nakwambia ulitutia aibu. Wanaume wenzako ulitutia aibu. Shame. Unagoma kwa mwanamke. Mwanaume ni kitabu cha majibu. Mwanaume ni marking paper. Mahali palipo na maswali yamekosa majibu, wewe ndio mwenye majibu. Wewe ndio mwenye kuwatia moyo wale. Wewe ndio kutafuta solution. Wewe ndio kuondoa hata kama kamama kalikuwa kamenuna. Maana tuko tu mama na tuingine utafikiri kapepo. Kakikosewa tu kidogo. Yaani utafikiri kapepo fulani hivi. Kana hasira. Yaani mimi naenda kwetu. Kwenu wapi? Wewe kwenu alishakufukuza. Bibi nasema utamwacha baba na mama utaambatana na mumeo. Sasa unaenda kwenu wapi? Ndio maana nawaambiaga hata mwanaume akikwambia nenda kwenu, kusanya kila kitu, mwambie yes, niko tayari. Kusanya nguo zote, katafute wanaume wenye miraba minne, mabounce. Waambie nunua na kamba. Waambie nimefunga mizigo yote kasoro huu. Kasoro huu. Huo nao usema ni upi? Mume wako. Sema mzigo wangu mwingine ufunga. Funga, paiti, kaba, tupia kwa gari. Sasa tunaenda wapi? Umesema nikusanye kilicho changu niende nacho nyumbani. Kwa hiyo tunaenda kwa baba na mama nyumbani. Wachungaji walishanikabidhi, walisema huyu wako mpaka kifo, hujafa. Kwa hiyo ni wa kwangu, naenda na wewe nyumbani. Uone kama siku moja atakutishia. Uone. Sasa wewe kama mama unakuwa kama mama ambaye hana akili. Una zira zira, una goma goma, si nini. Mwanaume huyu, ngoja nimkomoe, mimi sitaki. Ulimwengu huu unamgomea. Wakati wenzako wako kule nje wanatafuta wanaume usiku na mchana, wewe unamgomea. Mgomee. Mgomee. Mwambie kwenye kanisa letu hamna kula meza ya Bwana, nimegoma. Kuna tukanisa tuko nje huko. Tunashirikisha meza ya Bwana bila kujali alibatizwa, hakubatizwa, ana cheti cha safari, hana cheti cha safari. Wewe mgomee kwa ujinga wako. Sisi mengine tutasema mengi Jumamosi. Sisi wanaume, nasema haya kwa sababu wengine Jumamosi hawatafika mchungaji. Sisi wanaume ni kama mkate. Hatuna nguvu kwenye chai ya rangi. Yaani nyewe wanawake mnatukosea tu. Yaani sisi unaweza yani ndio maana Samsoni likatoa siri zote. Chezea mwanamke wewe. Shida mnatukosea. Mnapotuita baby, mimi ndio mtoto wako wa kwanza. Hawa watoto wengine hao wa pili wangapi hao ni wa pili wa kuendelea. Wa kwanza ni mimi. Ndio maana na mimi nahitaji kudeka kama mtoto. Hasa shida wa mama wengine akishapata mtoto ana draw upendo uliokuwa kwa mume wake, ana draw wote, ana dani road, ana save kwa watoto. Li mwanaume mwisho linajikuta halina mtu. Hata lifika nyumbani hata alisalimiwi, alideki. Yeye ni watoto, mwanangu. Li mwanaume liko hapo hata alideki. Hawezi kulipiga piga hata mgongoni. Karibu baba, pole na kazi, my husband. Unakuta mwanaume anataka kudekezwa.
Nataka nikwambie, atawahi kutoka kazini, awahi nyumbani, akashikwe shikwe ndevu, akunwe kunwe mgongo, apigwe pigwe, maana naona kabisa, yani anatamani muda wa kutoka kazini ufike, aende akadeke kwa mama yake. Sasa anafika nyumbani anakutana na uso wa mbuzi. Kwa hiyo dhambi hizi mbili nimezisema kwa sababu ni dhambi ambazo zimeharibu maisha ya watu wengi: ulevi na umalaya na uzinzi. Kuanzia leo uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu kwa mwenzako. Unyoshe mikono useme, Bwana Yesu, kuanzia leo mimi na mke wangu, mimi na mume wangu, mimi nasubiri wa kwangu. Umalaya sasa basi. Hii dhambi imenichezea, imefirisi mali zangu, imefirisi mapato yangu, imeondoa upendo kwenye familia. Leo mchungaji amenikemea katika jina lako Yesu, na mimi nasema sitarudia. Na nyinyi mnaonifuata kwenye mitandao, tulia na mke wako, tulia na mume wako. Umecheza, imetosha. Umefaidi faida gani uliyoipata? Faida gani? Dhambi mbaya. Ndio maana tunaikemea wazi wazi. Na kama wewe haikuhusu, unashituka nini sasa? Maana nasema na walengwa, wewe haikuhusu. Unabaki tu, hey, amekaa tu hapo hapo. Sasa kama pana mgonjwa, kwa nini unarukia dozi za watu? Subiri nishughulike. Kuna watu hapa nashughulika nao, nimewaweka kwenye kona. Wangapi wamewahi kuwinda ndege kwa manati? Mnafahamu manati? Yale yanakaa hivi, halafu yes baba. Umewahi kuwinda? Unamweka ndege kwenye target, unaminya jicho moja, unamweka kwenye target, unavuta jiwe, unaachia pa. Kuna watu hapa nimewaweka kwenye target kwa sababu ni wazinzi, kwa sababu sio waaminifu, kwa sababu ni walevi. Nimewaweka kwenye target, nimeminya jicho, naachia moja moja pa. Na wao wanasema hilo jiwe la kwangu mchungaji, la kwangu, kwa sababu hata leo tu, hata kesho, hata weekend niliahidiana na mtu. Sasa naanza kumtext kwamba I'm sorry, from now I'm born again, sitarudia tena. Kama ulikuwa na kamama kengine pembeni, mwambie nabaki na mke wangu, katafute wa kwako. Mwambie kuanzia leo nimerudi nyumbani, kuanzia leo nitatekea kwa mke wangu tu, ndiye atakuwa mshahara wangu, atakuwa miradi yangu, yeye ndiye atafaidi, maana Mungu alinipa mimi yeye. Nimesema, nasema na watu wananifuatilia kule, mbona unapata tabu? Amen. Kesho tutahama hapa. Kesho nataka tuseme uwizi ambao watu wanaiba bila kujua, uwizi ambao watu wameubariki, hawafikiri kama ni uwizi. Si umewahi siku zote ukisema mwizi, mtu yeyote atakwambia wale wanaokwapua begi, wanakwapua simu, wanakwapua. Kumbe na wewe ni mkwapuaji, kibaka, mwizi, mkora. Lakini unaibaje? Nataka nikwambie kesho, ili kama ikiwezekana utubu, urudi kwenye mstari, kwa sababu dhambi ya wizi ni mbaya, lakini watu wanaujua wizi. Siku hizi huko wizi, mtu anaandika write up hapa, anaomba hela nje, na watoto yatima wako 20, na watunza mwenyewe, I'm paying fees nini nini. Hana hata mtoto mmoja yatima, yeye mwenyewe ndio yatima. Misaada inakuja, anakula yote, anachukua vitoto mitaani, anapiga picha, anasema kama mnavyowaona hata nguo hawana. Halafu tunao kanisani wanalembwa macho ho le. Mwizi wewe.
Alafu tunasema wezi hawaendi mbinguni. Unasema sema nao. Akina nani? Wizi. Mungu alikupa elimu yako uitumie vizuri. Umeitumia elimu yako kuwa chokora, kuwa kibaka, kuwa mwizi. Unaandika mpaka wazungu wakisoma kule wanatoa na machozi. Oh my God, oh my God. Kumbe jitu limeandika hapo. Mpaka mzungu anasema my God, oh, I will send some man. Kumbe analitumia thief. Alafu naye anasema namshukuru Bwana kwa kunipa akili, nimepata hela. Shukuru shetani, sio Mungu. Kama ni Mungu ni wa capital letter. Mwangalie jirani yako, maana uwezi wa mitandao hata macho tu wanaonekana hushu, anawapiga wazungu hushu. Wizi. Na kuna wizi mwingine wa kifikira. Kuna watu anakuja mpaka kanisani anasema nitatoa simenti, nitatoa michuma, nitatoa shilingi kadhaa kwa ujenzi kanisani. Moyoni anasema mtaisoma namba. Mnashangaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa ngapi? Huyu aliahidi huyu. Na hao ni 9, 10. Kuna watu wanaahidi kimya kimya. Anasema nafuu mimi sijasema, lakini pale moyoni umesema kwenye ujenzi huu unachangia hii, kwenye hii nafanya hiki, Mungu kinifanikisha 1 2 3 nitafanya 1 2 3. Alafu Mungu anafanya, unaingia mitini. Unasema uzuri sikusema mbele ya kanisa, sikusema mbele ya mchungaji, sikusema mbele ya nani. Rafiki, Mungu hatumii masikio kukusikiliza wewe. Mungu yeye wazo lako ameshalisikia. Uliposema nita, Mungu aliandika. Alafu hapa tunasema matapeli, na wewe unasema sema nao. Muulize jirani yako, uliahidi vingapi mpaka leo hujatimiza na uko hapa? Utapeli wa kifikra. Unatafuta, sisi Tanzania tunasema kiki, yani unatafuta kutoka, kuonekana na wewe ni miongoni mwa watu wanaosali, wapo kanisani. Maana hapa nazungumza na makanisa mbalimbali, sio wote mnaosali hapa, wengine ni makanisa mbalimbali. Huko kwenye kanisa lako uliahidi nini? Ndio maana kuna watu wengine kwenye makaburi yao unamsikia mchungaji anasema kifo chake ni pengo. Pengo mnaita nini? Ni pengo. Yani kwamba yani kuondoka kwake ameacha gap, si vitu gani, si nini, kwa kweli kifo chake. Lakini mapengo mengine hamjui tunayoyasema. Kwa sababu marehemu aliahidi ujenzi kanisani. Aliahidi 1000, 10,000, 20,000, atatoa mifuko ya simenti. Amekufa hajatoa. Ametoa chache. Muulize jirani yako kwa mfano. Muulize jirani yako, jirani, kwa mfano ukirest in peace unatuachaje? Ndio maana kuna watu, nimalize, kuna watu hata kifo chake kinakuwa mateso. Anakufa huko ametoa macho, ndugu zake wanamshikilia, naona giza, naona. Sema ukweli kwamba naona mifuko ya simenti mbele yangu, naona michuma ya kanisa, naona majogoo ya kanisa, naona vitu gani vya kanisa, niliahidi sijatoa. Kuna watu wanakufa, unakuta kafa amefanya hivi, kumbe alikuwa anakodolea michango aliyoahidi, kodolea vitu ambavyo yani vinamdai.